93.7 EFM Dar es Salaam.
Wanakuambia safari ya boti haina msaada eh?
Ndio.
Msaada unadumbukia majini, unaliwa na papa.
Kabisa. Nini?
Unaliwa na papa.
Au nguru. Sema papa nayo.
Umeona?
Ile samaki lile likikutafuna hatari wewe.
Umeona?
Katika samaki wakubwa baharini yule ni miongoni mwao. Samaki papa.
Hatari sana.
Nani?
Papa.
Papa.
Papa upanga.
Ana swaiba yake anaitwa nguru.
Na nguru naye anakula watu.
Sema naye yule ukimchoma taarifa wanayo.
Nitakwambia.
Kasoro wewe tu utakuwa huna taarifa.
Saa 6 na dakika 33 tupo katika uhondo wa 93.7 EFM.
Yeah.
Huyo alikuwa ni Easy Man eh?
Na kesho tutakuwa naye.
Kesho Mkuranga, yes.
Kesho tutakuwa kule Mkuranga, tutakuwa kule kwenye nje ndani na yeye atakuwepo kesho.
Basi anakuambia kasoro wewe. Nimemwona Rayvanny anaimba hapa.
Yeah.
Anaimba. Unamwongeleaje bwana
Easy Man?
Easy Man ni brother yangu, sasa mimi niko mkubwa naye. Ni mtu ambaye yuko poa na watu wote. Ukiangalia ni mkubwa lakini ni mtu ambaye anatuchukulia wote kama tuko naye sawa. Kwa ushauri na vitu vingi. Kwa mfano mimi nina nyimbo yangu ambayo nishaandika ya kwanza ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kutoka lakini haikutoka. Easy Man alikuwa ni mtu ambaye anasaidia hapa, weka hivi hapa. Hata ukiangalia nini ile kwetu. Kwa zile nasema swala la nyumba na gari mimi bado ndo kwanza nimepanga. Vitu fulani alikuwa anajaribu kunielekeza, hebu weka hapo, sina hata kiwanja, vitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ufahamu mkubwa wa muziki, akati tamaa, anajituma kila siku, mimi namkubali sana.
Okay. Kwa hata kwetu ameshirikiana vizuri na wewe.
Ya sana. Hata ukiangalia ile nyimbo ya nani ya sijui kama ashawahi sema, si ndo nitasema mimi ile kumepambazuka asubuhi na mapema. Sasa nakumbuka mimi kipindi niko naye studio ile alikuwa na
Wimbo wa Aisha.
Kwa
Unaitwa Nimpe nani eh? Nimpe nani?
Nimpe nani,
Ndio.
Kwa naye ameshiriki
Kashiriki. Ukimuuliza vizuri hata Aisha mwenyewe unaona anaanza ha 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 kama anacheka kama Easy Man. Kwa ngoma naweza kusema 90% kaandika Easy Man.
Na bwana kumbe ule mgodi ule eh?
Mgodi unaotembea ule.
Hatari ule.
Tuingie jamvini, tuko na Mama Kenge Sikitu pamoja na Sasha.
Salamu huko, sitaki salamu sisi.
Sasa hutaki salamu, unataka nini? Unataka ugali?
Sauti yangu ina scratch ka CD.
Hey. Mazito.
Vyombo hivi. Nataka niache vyombo.
Hivyo. Vyombo gani tena vya nyumbani vya kuosha au vya nini?
Vile vyombo vyetu.
Ah, jana kumbe ulienda vile.
Nitafanya ndio shamu.
Mwenzangu katika kupita pita zangu huko nimekutana na yule bwana.
Kwanza. Hujaniona leo.
Nimesalimia kwa ujumla na umenikalia kimya.
Nifanye babaifu.
Nimekutana na bwana. Nimeenda Tandale kununua matunda, nimekutana na Rayvanny.
Hey.
Kule kwenye mitumba tena kule.
Acha kwenye mitumba.
Afanyeje? Anachagua mitumba shoga yangu.
Yaani kitu muongo. Yaani katika uongo wake siku zote leo ndo kazidi kutoka.
Hata naongeaga ukweli, kwani uongo? Asi huyo Rayvanny asiende kwenye mitumba ikawa na.
Alikuwa superstar shoga yangu akavaa mitumba. Hebu muone wazi kwanza.
Rayvanny huyu nimjua mimi.
Huyu wa WCB.
Wasafi.
Kirefu sijui.
Ukamsalimia?
Nimemwangalia tu nikampita, wa nini mtu mwenyewe anachagua mitumba.
Uongo. Basi huyo Rayvanny unasema wewe shoga yangu. Huyo Rayvanny sasa sikia kwa watu gani yule nani sijui yule.
Nani tena?
Yule msanii yule. Yule msanii yule bingwa wa penda penda, anapenda penda kila dakika yule msanii. Ushamjua?
Mm.
Naye mwimbaji yule anaimba. Nasikia katoka naye. Na kuna kitoto kimoja.
Yule tena.
Na kuna kitoto kimoja hivi nilikuwa nacho mitaa ya kati.
Yule anaitwa Sogea Tuishi.
Uongo. Ukichoka wewe beba vilago vyako mwenyewe unaondoka.
Unaondoka mwenyewe.
Basi kuna kitoto kingine.
Hata ufukuzwe.
Kuna kitoto kimoja hivi kifupi kuliko mie. Sema Cheupe kina kijicho fulani hivi amazing.
Cheupe cheupe hivi.
Kimejaliwa tumbo hakina wala nini.
Kipo flat.
Alikuwa anatoka
Anapenda kusuka rasta za njia tatu.
Uongo. Alafu nasikia kumbe huyo Rayvanny hapata na watoto.
Hey. Mama watoto wa nani wa Simba?
Watoto wa Simba. Hapatani.
Lakini yule wa polini.
Yule wa polini, Upo shoga yangu.
Yule yule shoga yangu.
Bibi wewe Simba nchi kavu wa polini.
Bwana.
Bwana wa polini basi Subiri kwanza, Simba anakaga mjini.
Wewe una taji hebu tuache.
Kwanza namjua Rayvanny basi.
Na wewe sikumjua tokesha baadaye. Upo shoga yangu mimi nasikia na yule Mama Simba hapatani. Kisa ile yule kile kidem kile. Huko kwetu.
Kile. Huko kwetu.
Kile alichokipeleka kwenye matope kule. Nasikia kile baba Simba naye kachukua.
Ah, yule njano nyeupe.
Hivyo.
Hivyo.
Sina nimekwambia.
Nimesikia.
Na habari za Uswahilini tena
Ndio maana yule mama Simba hata kumposti Rayvanny amposti nyimbo zake zote umeona kamposti.
Mama watoto.
Na ya juzi je? Ya juzi.
Aja Kiki.
Hiyo nini? Salome.
Asa hajaposti.
Na yule Salome naye nasikia naye.
Nasikia Salome pia Simba naye anapita pale.
Simba kala.
Kapita, kapita.
Kwa hiyo inaonekana kama Rayvanny anabeba mizigo yote ya Simba.
Yaani yule Simba anapita kila poli. Ni achagui poli.
Lakini kawalisisha mpaka watoto wake.
Akikuta hata mijusi anakula.
Sema huyu mtoto wake Rayvanny msiri, lakini kapika fundisha wote. Ndio wanafuata nyendo hizo za Simba.
Hivyo, hata mimi naona shoga yangu.
Uache babaifu.
Sema lakini anaimba mtoto eh.
Ah, tayari shoga yangu.
Ana sauti.
Mimi nakapendaga tu kale sijui nataka nitoke kwenye gazeti.
Uhondo.
Bibi natulia tuli. Huyu bwana alikuwaga huko Mbeya.
Wapi?
Anabeba michanga, hata bila michanga shai kubeba.
Sio michanga, alikuwa anagonga gonga kokoto.
Ah, bibi we.
Bwana na michanga maana kabeba bwana ah.
Na uhakika shoga
Kumbe kabeba na michanga.
Kabeba ile ya kupima ile ukipeleka kwa tajiri anakupa hela kama ndo mnahesabiana tena.
yangu. 300 kipindi hiko tena.
Basi na hapo kuja hapa nasikia tena mgeni akapokelewa na nani? Na huyo rais wa zamani.
Wa
Rais wa Manzese.
Wa
Manzese huyo.
Sasa ukisema rais wa Manzese kuna wawili.
Manzese wa zamani. Siku na pati 1 na pati 2. Yule Madi ndo Madi nasikia kakaa kule.
Mwenyewe tena. Mwenye mji wake.
Kafanya mipango.
Tip top tena.
Mipango naona alikuwa anasikia alikuwa nani anaimba nini siku zile yo yo.
Alikuwa anaimba hip hop kipindi hicho, alikuwa anatoka tena Madia akienda kwenye show, wanaenda wote, alikuwa yeye na Dogo Janja.
Nyimbo za gumu tena hizo.
Huyu bwana tena ndo anaimba tena. Sema ndugu yangu anaimba, huyu kaka ana kipaji.
Lakini kajitahidi kutoka kwenye zile nyimbo za kufoka mpaka kwenye nyimbo laini.
Lazima. Katoka kwenye kokoto kaja kwenye maziwa.
Uongo.
Yanateremka tena. Afanyeje?
Ila ndugu yangu kaka kaja mjini siku nyingi.
Ndio.
Ah, so bibi, karibia hata miaka 6 ameshika.
Hakuwaso kaso, sema alikuwa mvumilivu.
Kipindi hicho hata ule mstari wa kichwani hana.
Ila alikuwa anatoa staili ya mpya ya marehemu wa Ulaya unaijua, ndio siku hizi kila mtu anayo kwenye kichwa chake.
Ah, ile kidareki. Nyosha juu.
Upo.
Yamevaa kichwani.
Sikia nikwambie, sema huyu bwana asiwaambie hizo anatafuta kiki, na yeye akaitafuta kiki.
Nilikuwa sijui.
Kaitafuta lakini kimya kimya haijulikana, sisi tunaijua.
Yule mmoja alopeleka keki kwa Simba.
Yule nasikia mpendi sana bwana Raymond, mpendi yule bibi.
Hiyo juzi hiyo. Yule bibi ndo ajibebisha kwa yule
Hivyo.
Anajibisha kwa Raymond.
bwana.
Si unajua tena.
Sasa yule huyo Raymond sangine pale alipita tu kama njia. Si unajua tena. Barabara unabidi uifagie.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mwanamke wa shoka.
Woyo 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 woyo.
Hata mimi bado, hata mimi bado, tena bado sana.
Yaani wewe bado kabisa.
Bado.
Bado kuoa au?
Bado.
Kuoa au?
Mimi nimesema bado. Hiyo kuoa na mambo mengine yatakuwa bado.
Bado kuoa.
Bado pia bado.
Bado kila kitu.
Lakini bado sana.
Bado kujipanga kimaisha.
Bado sana tena.
Bado sana Bwana Swewe.
Yeah. Yeah.
Na hata itegemewi kabisa.
Bindu wewe vipi? Wewe tayari?
Mimi sina nini keke, mimi tayari na bado nasubiri tena.
Bado tena? Dina wewe vipi?
Mimi niko fresh, niko tayari.
Sasa.
Wewe uko tayari? Wewe bado au tayari?
Sasa nitakuwaje bado na kitu hichi hapa ninacho?
Bado kuhusu nini yani? Mimi niko sawa. Saa 6 na eh?
Unamsikia?
Nitakuwaje bado na kitu hichi hapa ninacho?
Rei wewe bado au ndo tayari?
Fitina mbaya kweli.
Comment wala si like.
Mbona kama umepiga ramli hapo?
Amna. Amna.
Jamani, ni saa 6 na dakika 53 tunaingia katika mwanamke wa shoka, na huu ndio muda ambao tunaanza kupiga maji story na Rayvanny hapa katika Uhondo kuelekea 9 ya alasiri. Kama unavyojua tena 6 mpaka 9, masaa matatu tuko na Rayvanny kama kawaida ya Jumatano zote ni story za hapa na pale, tukiwa tunaanza na mwanamke wa shoka ambayo Vodacom wameifanikisha. Umemsikia mwanamke mmoja wa shoka ameshinda milioni 20 eh?
Ndio nimemsikia.
Amefurahi mwenyewe, amechanganyikiwa.
Nimesikia.
Kama umemsikia ndivyo ambavyo itakuwa hata kwako wewe. Endelea kushiriki, endelea kujiunga na M-Power kuhifadhi pesa, weka pesa, kuwa mjanja, usiweke pesa chini ya godoro. Simu yako ya mkononi tu inakuwezesha kutunza pesa. Ni wewe kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua M-Power, weka akiba, kopa, na unaweza kukopa mpaka shilingi 500,000 kuweza kufanya shughuli zako za mishe mishe za kujiongezea kipato. Kama unavyojua hamna mtu anataka kuwa mwanamke wa kawaida, kila mtu anataka kuwa mwanamke wa shoka. Yes, na Rayvanny tunaamini katika maisha yako, ulipotoka mpaka ulipo hapo sasa, yupo mwanamke ambaye amefanya uwe Rayvanny hapo.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Ni nani?
Mama yangu toka mdogo mpaka nakuwa najifahamu na mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ananidirect vitu vingi sana.
Hata baba wakati anafariki ulikuwa bado unaishi na mama.
Yeah.
Yeye alikuwa na mji wake mwingine.
Yeah. So mamangu ni mtu ambaye kwanza anasikiliza nini mimi nataka. Mtu ambaye ananishauri siku zote. Na yeah, so mamangu ndo mimi kafanya mimi.
Mama yuko wapi?
Mama yuko Mbeya.
Okay.
Mbeya mjini na nini na nini.
Mbeya ndo.
Lakini sio kaenda kwenye mambo kwa sababu mtu wa dini sana. Sio kaenda kwenye mambo ya waganga, si mambo ya nini wasikupeleke. Nikasema hamna mtu anaweza kanipeleka. Kwa mimi nikaondoka, kaka ni bless. Lakini akawa nipigia simu kwa sababu niliondoka 2012 nilipomaliza form 4. Alafu nimekuja kutoka 2016 mwezi wa 3.
Mwaka huu.
Kwa sasa angalia toka na 12 na 13 14
2012.
Miaka 6.
15. Yeah, so akawa ananipigia simu, sasa surudi tusalimie, nitakuja. Kwa nikawa nawasalimia.
Kwa hiyo umekausha toka 2012 umekaa hapa.
Narudi nyumbani. Alikuwa ananipigia simu, narudi, naenda.
Ah, so simu hujaenda nyumbani?
Nyumbani shaenda sana. Nyumbani shaenda sana.
Ah.
Yaani wakati huo amekuja sasa, ameingia jijini.
Alikuwa ananipigia simu, sasa si bora urudi usome.
Eh.
Si uachane tu na hayo mambo, kwa sababu unaimba tu siku zote na nini. Mimi nawaza mimi nitatoka tu. Mama tulia, mambo yanakaa sawa, sio muda, wewe tulia.
Eh, ndio ndio.
Sasa hizo so.
Ndio.
2012, 13, 14, 15, miaka mitatu haoni hata sumni.
Yeah. Hiyo ndio niliondoka. O, yani kabisa kwamba ndo naama. Lakini ile kuja Dar na kuondoka ilikuwa ni 2011. Nilikuwa natoka Mbeya na kuja Dar narudi tena Mbeya. Kwa hivyo wakati bado niko shule. Kwa nilipomaliza shule ndo nikaja mazima.
Tena.
Okay.
Yeah, kwa hivyo.
Sasa hivi ndio umetoka sasa.
Yeah, naweza kusema hivyo.
Mama anasemaje?
Mama anafurahi sana kwa sababu yeye sio mtu wa mambo sana entertainment, mambo ya muziki sana. Kwa hiyo ananiambia, nashangaa tu ananiambia hongera, hongera. Si nasikia si kuna nyimbo si. Yeah,
Hata elewi.
Hawezi maskini.
kwa hiyo sasa hivi ndo naona kama hivyo video zinatoka Salome, anaona ya sasa nilivyorudi Mbeya, kuna kipindi nilirudi, kuna show nilienda kufanya Mbeya.
Anaziona.
Nilivyorudi Mbeya akashangaa mwenyewe. Unajua wakati mimi niko shule nilikuwa naenda, yaani wakati nimemaliza shule nilikuwa nakutana na walimu, mwalimu shikamoo, marahaba, kapita. Unajua walimu akishaonaga huyu nilimfundisha, afu ukija kumwangalia huoni direction yake, shule yake unaona
Sio.
Wanakuona muuni muuni tu.
alishafeli. Marahaba.
Mara umekuwa mwanamuziki.
Lakini nilivyorudi time hii nikasema acha nende nikasalimie shule. Nilivyoenda shule sio watu ambao niliwaacha shuleni. Lakini wanafurahi, wanashangilia, walimu wameniita, sign hapo. Unajua zile.
Ma autograph tena.
Ya, kwa hiyo nikatoka zile watu ambao wanakaa nao pale mtaani, watu wazima, wadogo, wote wanakuwa na happy. Kwa mama yangu naye anakuwa anafurahi
Wanakufurahia.
Inshallah.
kwamba da, kumbe
Nimetoa jembe.
yeah.
Sawa sawa.
Mwanangu anafanya kitu kizuri.
Kabisa.
Eh, Salome wako wa Mbeya umemwacha na mama?
Hamna, sina Salome Mbeya.
Bado tupo mpaka 9 ya alasiri. Ilikuwa ni mwanamke wa shoka.
Sasa.
Asante sana kwa Vodacom.
Mwanamke wa shoka. 93.7 EFM Dar es Salaam.
UHONDO! Sweetie Malava.
Sweet Malava. Eh.
Bwana Peter Msechu.
Sweet Malava.
Na yeye ni kibonge mwepesi.
Eh, kibonge mwepesi mwenye tumbo kama mchongoma. Mwenye anasemaga yeye ni mwepesi ana tumbo kama mchongoma.
Ana tumbo kama mchongoma.
Eh, yaani kitambi kimeongezeka kimedabo. Da, tani sana.
Mambo mazuri, mambo mazuri. Unajua alioa.
Ameoa eh?
Ukiwa na mke ndani anakupikia mapochopocho, vitu vitamu vitamu, huna stress ya utakula nini, utavaa nini, ulale wapi, una nyumba, kuna mtu yupo.
Eh. Ndio. Eh, ndio. Ndio. Eh, wa kusafisha nyumba, wa kufuria.
Ndio.
Lazima unenepe kama mimi. Hivi vitu hizi shida zinakuja zinatoka wapi?
Lazima unenepe. Una katoto ukirudi baba baba baba.
Eh, ndio.
Bwana, ndio mambo ya Peter Msechu.
Ndio. Mtoto wa kiume wewe mwenyewe una kichwa kinavurugika, mwanangu leo unampigia mama yake. Ndio mambo haya.
Ndio. Uoe.
Sasa wasoa ndo wanapata tabu sasa.
Sasa unampigia mamake wa nini na wewe ndio baba?
Uoe.
Eh?
Nini? Na maana ufahamu ajiendekeza.
Yaani sijajua utaratibu huu.
Baba, mpaka mwaka unaisha utaoa.
Eh, nitakuwa nishaoa. Eh, sawa, nitakuwa nishaoa.
Huwezi kusema wanawake hamna wakati ofisi imejaa wanawake
Ueleweke.
Nitakuwa nishaoa.
hivi.
Tena wanawake wenye vifa.
Eti warembo.
Hakuna pa kumtema mate.
Nina barua nikitaka kuleta naleta kwa mzee nani?
Watoto wana mashavu yamependeza kama, sikiliza.
Kwa mzee Marius. Mzee Marius yuko wapi? Anataka kupeleka barua kwa mzee Marius.
Watoto wana mashavu yamependeza kama makomamanga.
Ah, inawezekana sawa. Kina Sofia.
We mzee Marius mpaka umuone sio leo.
Ah, nitafika mimi.
Oh, mpaka ufike kweli umenipenda.
Nitapanda hata ndege.
Twende kwenye msosi. Ngoja nifanye hivi. Mimi napenda nikiongea na mtu tuonane.
Umerudi?
Mimi napenda nikiongea na mtu tuangaliane.
Umerudi?
Sasa tena niko kama mlingoti, nimesimama kama ngongoti.
Ndio raha.
Eh, mlingoti chuma, bendera chuma, mambo yanakwenda.
Umesimama kama nini kangaroo.
Kangaroo.
Eh, kangaroo.
Isimamie kama kangaru,
Ehe.
Sasa umeona mambo yenyewe haya.
ibane kangwaru, Babu Juma mpige kwa
Ehe, eh. Kwa kwaru kwa kwa.
Sijui nini Salome, umeinama kama nini Salome.
Ukiona mtu anaimba sehemu muda mrefu ndio anapopajua. Umeona hiyo kwa kwaruku alivyoidakia?
Tena.
Kaanza karudia mara mbili.
Wakati ni mara moja.
Nimekosea?
Ndio.
Hamna, uko sawa, uko sawa.
Inaimbwa mara moja, sio mara mbili.
Mara moja?
Umeona?
Bwana Salome.
Ray, tuko kwenye Msosi Kitaa.
Yeah. Yeah.
Kawaida unapenda kula vyakula vya namna gani?
Mimi napenda sana kula ndizi na nyama.
Ndizi.
Hasa ndizi nyama hiyo, haijalishi imekaangwa, imewekwa na mchuzi mfanya, lakini ndio kitu ambacho napenda sana.
Ndizi za aina gani?
Mashallah.
Tuna ndizi mshale, kisukari, malindi.
Zote, yani ndizi zikutana na nyama tu, lakini sio mbivu tena.
Ah ah.
Ya, zozote ambazo zimepikwa, ziwe zichemshwe, za aina yoyote ambazo unazijua mimi.
Ndizi hizo haijalishi.
Yeye ndizi ni ndizi tu
Haichaguliwi hiyo.
Yeah.
Ili mradi iwe ndizi tu.
na nyama basi.
Yeah. Yeah.
Ndizi, nyama. Unajua kupika?
Mimi kupika sio sana, chai hivi.
Chai haipikwi.
Ndio una chai inachemshwa.
Inafanyaje, inachemshwa? Ah, sasa ndio unapika.
Unachemsha.
Watu wanachemsha sindano, sasa wanapika sindano. Haujawahi kwenda kwa ukaona watu wanachemsha sindano, eh?
Hospitali. Ya, kidogo najitahidi kupika. Sasa sijajua. Ah, sasa sijaipikaga chakula
Unapika nini?
Sasa
kupika.
Sasa ngoja nikuulize, upo Dar es Salaam, umetoka Mbeya, umemwacha mama kule, labda ndio alikuwa akikukorofishia. Hapa Dar es Salaam unaishi na nani?
Dar es Salaam.
Hapa.
Nakaa mwenyewe tu nyumbani.
Unakaa nyumbani, umeoa?
Hapana.
Una girlfriend?
Yeah.
Unaye?
Yeah.
Kwa huyo ndo anapika.
Sometimes.
Bwana,
Okay.
Yeah.
hapa kwenye girlfriend kidogo kafiki. Alafu ndo kaiachia.
Hapa kaiachia paf, maana angeulizwa, simu ingepigwa hapa pa. Oho, umeulizwa una girlfriend umenikana, ngoja utaona ukirudi.
Girlfriend wako kutoka wapi? Bongo Movie au? Maana WCB nyie wazima bwana, mnachaka lenu wenyewe, mnaenda mnachotoa namna hii. Mnajiachia tena.
Utafikiri ndoano,
Mnajichodolea. Ndio chaka lao Bongo Movie.
ndoano na
Bongo Movie.
Nani kule mwenzangu?
samaki
Maana unaweza kwa upande wa pili mimi Bongo Movie wewe utakuwa shemeji yangu.
Hamna
Mashemeji zangu mjini WCB.
so bongo movie. So bongo movie.
wanaokoa.
Wapi?
Watu pia hawamjui, so hata nikikuelezea hapa wa kawaida sana.
Ni wa kawaida tu, hayupo kwenye industry ya namna yoyote.
No, no, no.
Mtanzania ambaye katoka kule kwetu kule.
Katoka Mbeya, toka Mbeya huyo.
Eti katoka Mbeya Bindu.
Ah, amjue nani jamani,
Okay, sawa, una girlfriend mara nyingi ndo anakuja kupika.
Yeah, sometimes.
Wakati ambao hujapikiwa unakula wapi?
Ambao sijapikiwa, nisipokula Wasafi, nanunuaga msosi nakula.
Unanunua kitaa tu kwenye chips hizi.
Yeah. Sana, yeah.
Ndizi nyama sasa unaipata wapi ile ambayo imepikwa vizuri?
Ziko sehemu nyingi sana. Yaani hata tukitoka hapa tukianza kutembea tu hivi. Tukipita sehemu ambazo wanauza misosi huwezi kukosa ndizi nyama.
Lakini lazima liko chaka lako sehemu ambalo ndo unapenda kula.
Ndizi nyama. Unajidai nalo hilo.
maalum.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Dadi Maulana. Yeah. Hatari, hatari wewe.
Hatari huyo. Hatari huyo.
Noma.
Bwana Dadi Maulana wapi huyo?
Magomeni tip top pale.
Ah, pale Tip Top pale.
Eh.
Hilo ndo chaka lako la ndizi nyama.
Hatari.
Na pale kuna ule jamaa anayetengenezaga juisi ya miwa pale, ukipiga hiyo tena mchuzi wako unapiga na ile juisi ya miwa
No, hatari.
Umeona Dina hivyo vichaka vyake bado naye atamtaja Kasimu.
tena.
Huyu naye si bachelor, hajaoa, ndo mnachaka yake. Magomeni maeneo yote ya chakula nayajua.
Hatari wewe. Ah, mambo mengine stress tu. Mambo ya kupikwa pikiwa haya unaumiza na kupasua kichwa.
Wakati uko Mbeya kwa mama, ulikuwa unapenda mama akipika chakula gani? Najua ni cha kinyumbani nyumbani zaidi.
Yeah. Akipika wali maharage. Kwa hata hizo ndizi nyama, akipika wali maharage.
Mchele wa kiela ule.
Ah.
Nanukia matamu.
Na hivyo vyote vinapatikana Mbeya. Mbeya kidogo shida.
Hamna nazi kivile.
Kwanza mimi sijazoea chakula sijui maharage yanawekwa sana changa viungo sijui nyanya, sio naweka amna.
Huyo sio mpishi
Yanapikwa, yanachemshwa, chemshwa anakuja anaweka
Yanachemshwa.
Unakula maharage supu.
mafuta, yaweka mafuta, mchakato unaisha. Hatari.
Yaani yanachemshwa alafu?
Yaani ukichemsha sio anakuja anaweka mafuta, akiweka mafuta kwa sababu akiyachemsha anaweka pembeni. Na ule yale maji yake yale anaweka pembeni, ile supu yake anaweka pembeni.
Yanakuwa na ile supu yake.
Alafu anaweka sijui ni mafuta na nini vitunguu, vitunguu awekagi.
Kitunguu. Haeki.
Mamangu alikuwa aweki. Kwa hiyo nini anakuja anaweka mule. Akiweka akigeuza geuza nini anakuja anadondosha na ule mchuzi. Basi anapa dakika zake kadhaa tu, akitoa hapo utaniua naye.
Kitu nani kimekaa.
Wai utaniua naye.
mazuri bwana,
Kwa nilipofika akawa ananitesa sana kwanza wanaweka weka mbwembwe nyingi vitu vingi.
Makaroti yenyewe.
Yako aina nyingi sana.
Na maharage anayokula huyo ni yale ya ushauri wa daktari ya supu. Maharage ya supu.
hata maharage mekundu yao.
Yale ya supu. Ati mbwembwe anaga mbwembwe ya maharage.
Yeah.
Haki ya Mungu. Haya, maharage, wali maharage kutoka nyumbani kwa Bwana Ray hapa, na kwa hapa
Yeah.
Ndizi nyama.
Dar es Salaam ndizi nyama. Ziwe ndizi zozote hadi mzuzu, wewe pika na nyama.
Hata kile kisukari zile ndogo zile ziwe mbili tu nani.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Unalinga nini kisigino we? Rarue leo nitakurarua mpaka mjitambue.
Bihindu rarua, mrarue, weka raru.
Haya, tunaingia katika rarua ambayo inakujia mida hii ikiwa ni saa 7 na dakika 27. Unaendelea kusikiliza Uhondo na hii ni 93.7 EFM na tupo na ugeni studio, tuko na Bwana Rayvan.
Nimemuona.
Na tukushajiunga hapa na Bi Sofia Amani, ikiwa Bihindu naye yupo hapa, yupo Swebe Santana, rais wa wanaume. Bibi, uhali gani?
Mbona kama nakuona uko juu juu?
Uhali gani?
Lazima uwe na shingo ya twiga leo.
Naona kama shingo ya twiga, si ukifanya hivi.
Yaani hivi vitu mimi
Mimi ufupi kama mbilimbi ninapatia.
Kila saa.
Wewe unaulizwa uhali gani?
Mimi sijambo, mambo.
Ujambo
Bacha la sugu niache, bacha la sugu niache.
Ujambo kweli?
Si jambo.
Una uhakika?
Lakini Swebe, kwa nini?
Aseme kama ana matatizo mengine madogo madogo, aseme kwamba jamani, mimi ujambo wangu kidogo hapa eneo hili kidogo na matatizo, eneo hili kidogo sijanywa chai. Aseme.
Umetumwa.
Si wanaume sasa tunajitolea tu.
Haya, tuendelee.
Kumhifadhi mtu kula na
Ujambo?
Si jambo mama, mzima.
Mimi mzima. Uko na Ray, ongea naye, ongea naye.
Nimemuona. Ray, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Ya, niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Umependeza. Naona uko na Bihindu hapo mmemechisha na njano njano. Nabidi nisijiachie sana, maana nilisikia pale umeulizwa na girlfriend ukasema unaye, inabidi nisijiachie sana. Ungesema huna ningejiachia kidogo.
Unataka kujiweka?
Tunajua jana tena tumetangaza.
Nafasi zipo bado.
Kama unanyonyesha.
Zipo eh.
Yeah.
Hivyo hivyo ananyonyesha. Umenisikia?
Eti ananyonyesha.
Karibu bwana katika Rarua. Huu ndio ule wakati watu wanakwenda kurarua, lakini tunapokuwa na mgeni studio ni nafasi yake yeye sasa kwenda kurarua. Ray, hebu turarulie siku ya leo.
Bana, mimi nararua wasanii. Ujue Ulaya na nchi zingine wengi wanafanikiwa sana ni kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake katika mstari wake. Ingawa kuna beef zao lakini hawaforce beef. Lakini kuna baadhi ya wasanii Tanzania, mtu alikutafuta, kuna kipindi alikupigia simu, hajulikani, watu hawamjui, mimi mwenyewe sijulikani. Bwana inakuaje mwanangu? Da, ona network mwanangu, unajua huko akina Baptale, akina nani au mwanangu, fanya unisaidie mwanangu, ni connect nao. Basi fanya njoo tuonane. Watu kaonana akawa mwana na nini na kumshauri kwenye mastudio na nini. Lakini jamaa akapata nafasi, mimi bado sijatoka.
Ndio.
Katoka, kafanya vizuri ngoma zake, watu wanazijua, wanazisikia. Kabadilika, yani sio yule. Sasa bora ubadilike. Kipindi mimi sijatoka bado. Kabadilika, mimi nikasema basi poa. Kwa sababu mimi sijatoka, yeye kashafanikiwa.
Ananichukulia poa.
Basi nimwache. Nikawa sina shobo naye.
Ushosti ukafa kwa hiyo.
Basi nikawa sina shobo naye kama mimi sina ugomvi naye, lakini kwa sababu anavimba mimi nikamwacha. Kwa hiyo yeye kaendelea kwenda, lakini ikafika point kwamba mimi nikaja nikatoka.
Zamu yako sasa.
Ilifika mimi nimetoka, unaanza kumuona mtu anatengeneza mazingira ya kwamba mgombane, muongee kwenye media, yani mtu ana force beef, yani
analazimisha Mhm.
mwambie nikikutana naye nasikia ananiongelea sana. He, mimi nimekuongelea wapi? Ya, hatua ya mwisho naingia Instagram nakuta kani block. Au sio? Sasa nilichotaka kuongea naongea kiujumla tu kwa sababu yuko na watu, yuko na timu ya watu ambao pia na wenyewe ni watu wa mambo hayo.
Wanajaribu kutengeneza mgombano.
Mziki ili ufanikiwe, kuna vitu hivi Kwanza Mungu, pili heshima, kwa sababu ukiheshimu kila mtu unafanikiwa.
vitatu.
Utamheshimu mtangazaji, utawahi kipindi, utamheshimu producer atakupigia beat kali, utaheshimu muda wako hivyo. Alafu cha tatu ni jitihada zako. Lakini beef haiko kwenye masuala ya kumfanikisha msanii. Eti kwamba fulani ana beef na fulani ndio ukaiti. Sio kweli. Watu wengi wana beef na hamna watu wanaojua.
Ndio.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiwepo upendo mtashauriana. Ukiwepo upendo mtajenga mziki wenu. Lakini mtu tu anataka mgombane, muonekane mna vita.
Tafute kiki.
Ya, kwa sababu mimi siwezi kusema eti nina nguvu ya kushindana na mtu.
Ndio.
Mimi sina nguvu ya kushindana na mtu. Lakini Mungu ambaye kanifanikisha, Mungu ambaye anasema huyu ni Raymond nimemuumba mimi, ndo ana uwezo wa kushindana na watu ambao watashindana na mimi. Kwa hiyo mimi sishindani na mpumbavu yoyote.
Haya bwana Raymond, tuishie hapo maana naona umerarua kweli kweli Bihindu.
Nyosha mistari.
Huyo shabiki maandazi.
Sijosha mistari.
Afadhali umejijua.
Lakini mambo haya kwa nini huwa yanatokea? Sio kwenye mambo hayo tu yenu nyie ya nyimbo, hata kwenye mambo ya kazi, kwenye upangaji, kwenye ukewenza, kwenye vizazi pia mtu anaweza kukaa akakilani kizazi cha mwenzie akakibogodhe. Lakini kama mambo yenu nyie haya yanataka jitihada. We utasimama tu, utafikia mjengo wa simu, utaimba tu nakupenda kweli kweli, leo nakwenda nawe nyumbani nitakupa kitu. Una nakshi, huna show, huna ashki, utakuwa hivyo. Au ukuwa mwenzio kwa naye pamoja kukusaidia au kusaidiana, baadaye wewe amekupa, mchukue na yule mwenzio alokusaidia. Pia umemsusa, Mwenyezi Mungu kampangia katika jitihada zake, amefanikisha. We pia unatafuta kumtilia sababu na kumfanyia nuksi, nafikiri Mungu atakupa?
Hakupi.
Hakupi. Sasa kesho na kesho kutwa Mungu akija kukulipiza wewe kwa roho yako mbaya, unakuja kumkamata huyu tena, kao kaenda kwa Kamgambile, sijui kafanyaje, honga Kamgambile, honga vyede, hana mbuzi, hana mgalilano, hana honga, mwana mdodo ino hina nzona mtitu kamgumu.
Unaanza kwenda kwa Kamgambile. Mgambile tena.
Ndio
Ni mwana mdodo.
basi inakuwa hatari ile.
Basi bibi.
Wako kwenye mzimu wa kwao.
Tuache mambo haya.
Haya bwana, Raymond, tunasindikizwa na wimbo gani wa taarabu hapa?
Mimi nampenda sana Dija Kopa, full stop Dorosha.
Full stop. Tiba niwekee sebene la full stop maana wimbo ni mrefu kidogo.
Na muda umeenda.
0799583132 wewe unamrarua nani? Twende tukasindikizwe na sebene hilo.
Kwa hiyo huyo Kamgambile ndo anaongea hivyo bibi.
Ahonga vyede.
Maeva maeva.
Nani kabila la huku kidogo Kisogoni. Mwana nguku nguku mdumu ile Mwarabu awe mtitu awe mdumu awe mtitu ile mzeru. Basi anamwambia mwenzie tena huyu apendwe na Wahindi apendwe na nini, huyu tena awe mtitu. Ndio narogwa wewe tena.
Huyo ni Eskide mtoto wa Mama Shamte ambaye pia atakuwa uwanja wa nyumbani katika ile listi ya Singeli Michano atakuwa katika uwanja wa nyumbani akifanya yake.
Yupo kwenye listi, yupo kwenye listi, yupo. Na Eskide viwanja vya nyumbani lazima nabii mkubwa awepo. Lazima nabii mkubwa wake ataenda naye.
Hiyo ni Ijumaa. Katika tamasha lile la Singeli Michano ambalo linasimamiwa kikamilifu na namba yako ya bahati 93.7 EFM. Sawa, tunaendelea ni saa 7 na dakika 54 katika Uhondo na tuko katika ule muda wetu ambao tunaongelea yanayohusu watoto. Ya, ni muda wa mbeleko, lakini napenda nikukumbushie kuhusiana na Afya Call. Hii ni simu ambayo unaweza kupiga pale unapopata tatizo la afya, aidha katika nyumba pale mtoto amepata tatizo, mama upo, baba upo, hata dada wa kazi vile vile, iwapo utaweza kumfundisha vizuri kuhusiana na Afya Call.
Yeah.
Hii ni namba ambayo unapiga ili uweze kupewa maelekezo namna unavyoweza kutoa huduma ya kwanza kwa yule ambaye amepata tatizo pale nyumbani. Kwa hiyo utapewa ushauri wa kitabibu na hii utaifanya kwa kutumia teknolojia ya mawasiliano. Hii itakusaidia kupata huduma na ushauri wa kitaalam juu ya afya, ikiwemo ambao wewe upo mbali na hospital, kwa maana ya kwamba miundombinu labda inakuzuia, hospitali zipo mbali. Kuunga mkono vile vile juhudi za serikali yetu katika kuboresha huduma za afya, lazima tutumie mbinu mbalimbali.
Yeah.
Maana kuna hii ya magari, lazima utembee umbali mrefu, pengine ni tatizo ambalo ungeweza kuelekezwa kwa simu na ukalifanyia kazi. Ni huduma ya masaa 24 kwa siku 7 popote Tanzania. Unapiga namba 022 550 8200, 022 550 8200. Lakini pia unaweza kutembelea website ya www.afyacall.co.tz.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mbeleko.
Hii ni mbeleko. Tunaongelea ya usio watoto na mara nyingi tunaongea na watoto.
Yeah.
Sasa sijui mwenzetu una mtoto?
No, lakini natamani sana mtoto. Yeah.
Tamani.
Unatamani. Na huyu mtoto unataka umpate kivi hivi ama ndani ya ndoa? Maana umesema una girlfriend.
Ndoa nayo, je, ndoa bana.
Nyosha maneno hapo.
Tena basi hapo yake nyeupe, hebu mwache aongee.
Sema kweli.
Ujue ndoa inabidi uangalie nyuma ulikotoka.
Mimi anani ulipotoka ndio.
Ehe, kivipi?
Uangalie pembeni na uangalie kushoto kulia.
Kulia na kushoto. Ndio.
Afu uangalie mbele unakoenda. Afu ndo unaoa.
Ndio.
Lakini ukaangalia ulipo ukaoa, huwezi ukakaa na mwanamke mwenyewe.
Usikurupuke.
Kwa sababu unapooa ujue tayari usha yani umefanya maamuzi sahihi kwenye kichwa chako.
Hili jitu la machale hili. Ndio, ndio.
Yani umefanya maamuzi sahihi.
Sawa.
Kwa maana yake mwanamke sio nyumba. Eti kwamba umeinunua leo kesho unaona ngoja nitie fence. Hapa ngoja nitoe hivi nipandishe juu hiyo gorofa, hamna.
Ndio.
Ulivyomuoa ndo yuko hivyo. Sasa usianze kuona aya dimples.
Nilikosea.
Yani
Kipata mwenye dimples hamna, mwanamke yuko hivyo. Kwa hiyo inabidi uangalie nyuma ulikotoka, uangalie mbele unakoenda kwamba je, ukutana vinanda vingine mbele utabadili ratiba?
ndio. Hadi wewe una machale wewe.
Yeah.
Ah, wewe una machale sana.
Kwa hiyo mtoto wako unataka umpate katika mazingira yapi?
Natamani tu mtoto, lakini sijajua sasa nampata katika mazingira yapi. Lakini hiyo ni kitu ambacho nakifeel.
Au unataka uwe kama Swebe, ana watoto wawili sasa hivi kila mtu na mama yake.
Au kaka umeangalia mbele nini?
Ah, mimi huko wewe nasema wewe una machale. Yaani wewe sasa hivi kwa ushauri na ushauri huo unashindilia vyakula vya kutosha ukishakuwa na mwenzio. Shindilia vyakula tu wewe.
Yeah.
Utapata tu baba mtoto. Ah, mambo mengine wewe una machale. Kula vizuri tu, kula vizuri. Mazoezi hapa na pale na nini.
Yeah.
Ana watoto wawili afu hataki kuoa. Sasa unataka kupita huko alikopita kaka yako Swebe?
Na sio kwamba sitaki.
No, nitaoa lakini sio sasa hivi.
Huyu anafuata mimi nimeangalia mbele, nyuma, kulia na kushoto, nasonga mbele. Wewe una akili wewe. Ah, salala.
Na mtoto huyo unataka awe wa ndoani au wa vyovyote?
Ilo swali mbona unalirudia rudia?
Akiwa ndoani itakuwa vizuri.
Ndio taka uhakika.
Akiwa ndoani
Unaona?
Kwa sababu nasikia mtoto akiwa sina experience na hivyo vitu, lakini nasikia mtoto akiwa ndoani anakuwa na bless, umempata katika utaratibu mzuri ya wazazi na ndugu.
itakuwa vizuri.
Unajua so ile unplanned, yani kwamba haijapangwa, yani kwamba surprise.
Haya maneno ya watu, lakini Mungu mwenyewe alitaka huyo mtoto aje na mipango ya Mungu.
Mwache aongee.
Mtoto ni mipango ya Mungu, usisikilize wanadamu. Wanadamu wanakupoteza, watakuingiza kwenye ndio, lakini sasa naona kama anataka kukosea.
Wewe si umeshapata wa kwako?
Kweli tena. Mwache apate watoto wake tu anapotaka. Mungu tokampangia bwana. Ah.
Umecheza mechi zako unavyojua wewe.
Mipango ya Mungu watoto bwana.
Alafu unasingizia Mungu.
Mipango ya Mungu.
Yeah, kwa natamani sana
Anatamani huyo, anatamani watoto.
Okay. Swebe, usiingize matatizo yako kwenye maisha ya wenzio.
Anatamani watoto. No, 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 no. Ndio usichukulie rahisi, huyu anatamani watoto huyu.
sema usilalamike. Naweza nikapata hata hivi hivi.
Ndio utapata. Nimekushauri ule vizuri tu baba. Utapata watoto tena wa nguvu tu, hata 10, 16.
Kwani kula vizuri ndio kupata mtoto?
Mbeleko.
Ah, sema matatizo kweli.
Yeah.
Matatizo.
Matatizo ndio.
Lakini mwambie tu haya matatizo wakati anayo, mwambie anapitishwa kwenye msasa, atang'asa hivi.
Matatizo.
Avumilie tu, avumilie, avumilie. Sasa matatizo mengine bwana.
Kweli.
Kila tatizo lina mlango wa kutokea.
Ndio, ndio.
Kama lilivyokuja ndivyo litakavyoondoka.
Ndio.
Si unajua.
Hata mwindi wa kuchoma ili uwe mtamu lazima uchome, kwa hiyo ukae kwenye moto.
Kabisa.
Ndio.
Hata wa kuchemsha.
Hata kuchemsha lazima ukae kwenye maji moto.
Haya, tulikuwa tunasikiliza matatizo ya Harmonize, vile vile tuliweza kusikiliza ya Rich Mavoko Backstory.
Ibaki story. Ibaki story, yeah.
Ya, hayo ni mapendekezo katika playlist ya Rayvanny ambaye ametaka kuisikia Uhondoni leo, na muziki wote huo unatokea Wasafi. Wasafi Records, ndio?
Yeah.
Ehe.
Chini ya Lizer Classic.
Saa 8 na dakika 34 tunaendelea na tunapiga miji story sasa, ikiwa ni funguka, tunafunguka kwa swali lolote kutoka mtaani katika simu kupitia 0799583132. Kama una swali kwa Rayvanny hapa ambalo unataka kujua nini, unataka tuambie, basi tuambizane. Lakini mimi ningependa kujua wakati unakuja WCB ambao ndio lebo upo sasa, ulitokea
Yeah. Yeah. Nilikuwa Tip Top Connection.
Tip Top Connection.
Yeah.
Ilikuwaje? Yani hiyo transfer ilifanyikaje?
Kwa sababu management ya Tip Top Connection ndo management ya WCB. Kwa hizo ni kama idara tu departments, Mkubwa na Wanawe, TMK wanaume, ya Moto Band, ukija tena huku WCB, kwa wao viongozi wanaamua kwamba hawa wasanii tunawatoa kama Mkubwa na Wanawe, tunawatoa kama WCB tunatoka ni.
Okay.
Kwa waliongea kwamba Kwa upande wa WCB kwa Harmonize tu. Unaonaje kwamba Raymond tumtoe kama WCB, kwa kukubaliana na wao nikatoka kama WCB.
Katoka.
So haikuwa big deal.
Ulikuwa mkubwa na wanawe?
Yeah, ni kwa Tip Top nikaenda Mkubwa na Wanawe pia.
Tip Top ndo Tip Top hiyo. Kwa miaka 3 hiyo iliyopita.
Yeah. Yeah.
Sasa ni 2016 umejiunga WCB.
Niko chini ya usimamizi ambao ni mkubwa, viongozi wote wananiangalia, Mkubwa Fella, Salam, Diamond na managers wetu wa kina Makame, Ricardo Momo. Kwa usimamizi umekuwa mkubwa, kwa kazi inafanyika haina ugumu sana, yani kwamba watu wengi wanakuwa wanaiangalia kazi yako, kama mtu unatakiwa rekodi vitu visimamiwe kwenye video ni hatupati tabu sana kwa sababu management inatusimamia vizuri.
Okay. Wewe meneja wako ni nani?
Makame yule nimekuja naye.
Bwana Makame.
Bwana Makame.
Makame wahadi.
Yes, Makonde.
Makame wahadi.
Salama.
Salama.
Huyo ndio meneja wako. Kwa hiyo pale WCB Harmonize naye ana meneja wake.
Yeah. Yeah, Ricardo Momo.
Wewe Makame.
Makame.
Diamond ndo kina Salam.
Diamond wa Boss Salam. Na hawa pia ni mameneja wake pia. Kwa kwenye
Kwa hiyo hawa wanaripoti kwa hao mameneja wakubwa wa Diamond.
yeah, na pia Boss Salam kuna sehemu anacheza part kama meneja wangu. Kwa tuna work as a team.
Kote kote.
Yeah.
Mwaka 2016 kwako ukoje? Unauzungumziaje?
Naweza kusema ni mwaka wa maajabu sana kwangu kwa sababu yeah, umekuja na vitu vingi ambavyo sikuvitegemea kabisa.
Alhamdulillah.
Yeah, kwa sababu kuna muda nilikuwa nikikaa labda nasafiri, niko njiani nawaza, sasa mimi naimba. Ina maana nyimbo zangu hadi huku zitafika. Mbona kama mbali? Unajua zile sometimes nilikuwa nawaza sana, kwani au nikiimba watu hawatapenda. Lakini Mungu alivyo ajabu, nyimbo nimetoa, watu wameipenda sana. Nimeenda sehemu nyingi, nafanya show nyingi. Watu wanajua hadi mtoto mdogo nikipita njiani, Ray, Ray, kwa yani sio vitu ambavyo nilikuwa najua kwamba vitakuwa rahisi, lakini kwenye mwaka 2016 vimewezekana. Yeah.
Ulikuwa unaimba hip hop eh?
Yeah.
Sasa unaimba, umejibadilishaje kutoka hip hop kwenda kuimba?
Kipindi na rap nilikuwa naimba pia. Lakini nilikuwa sijadili sana na kuimba.
Vyote vyote.
Ila bado sijaacha kurap na rap naimba pia.
Vyote vyote.
Vyote nafanya.
Kwa hiyo utarap hivi karibuni.
Yeah, na nyimbo yangu pia ya kurap ambayo nishaifanya. Yeah, naitoa.
Lakini kwa nini usibaki kwenye kuimba? Nafikiri kwenye kuimba ndo kuna nyota na wewe.
Ujue mziki sababu ni business, unabadilika. Yeah, kwa sometimes ukashangaa nikadondoka na ngoma ya singeli, sometimes nikaimba taarab, sometimes nikafanya ngoma ya kurap. So unaangalia ile biashara iko vipi. Yeah.
Nilichogundua kuna msimu wa bia na msimu wa gongo.
Kwa nini?
Nilichogundua kuna msimu wa bia na msimu wa gongo. Yaani kuna wakati unaimba, kuna wakati unapiga hiyo.
Kivipi sasa?
Kuimba si ndio nyepesi nyepesi kidogo.
Yeah.
Alafu msimu wa gongo si ndio unapiga yeah yeah. Kwa visa kwa ba za yeah wa hii si hu ha kung fu eh.
Yeah.
Hatari sana zile. Ile mpaka usikilize.
Huu rais wanaume ana tabu.
Msimu wa gongo.
Hebu usituchoshe kidogo. Juzi kati mlienda Mombasa.
Yeah.
Nafikiri ni moja kati ya show kubwa ambazo umewahi kufanya.
Yeah, Mombasa tukaenda Lodwar, tukatoka Lodwar tukaenda Tanga, afu tukaenda Burundi. Yeah.
Experience ikoje?
Kwa kweli kwa kwenye nchi ya kwa nchi nyingine tofauti na Tanzania, watu Kiswahili hawakijui vizuri, sehemu zingine inakuwa tabu, lakini cha kushangaza ni kwamba watu wanazijua ngoma, nao ni kama wabongo tu, wanatupenda. Walikuwa wengi pia katika show, wanafurahia uwepo wetu kule. Kwa mfano tulipofika Lodwar, wakashuka abiria wote, sisi tukazuiliwa. Tukaambiwa nyinyi mtaleta, watu wataleta fujo, watavunja hizo fence, kwa hiyo tulieni kwanza. Kwa tumetoka pale sana sana sana.
Kule wanawajua na wanaimba?
Tumetoka pale watu wamejaa nje, watu wameumizana. Kwa watu wanakuwa na upendo sana, na ni kitu ambacho nilikuwa mimi sijakitegemea. Kwanza nilikuwa naogopa, watu wanatujua huku.
Tuenda kula za uso.
Yeah, lakini watu wana nanili.
Wanaujua mziki wetu.
Yeah.
Haya, Ba Prince Junior unasema kitambo sana, Mungu akutangulie, sio tupo pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Mungu akuongoze katika kazi zako, kipaji unacho toka zamani, toka muda huo inaonekana kujua huyo.
Amen.
Yeah, sasa.
Amen. Amen.
Chama the Boss anasema mtoto mzuri ni ule wa ndoani. Kwa upate mtoto ndoani.
Yeah.
Nafikiri ni ushauri kakupa leo.
Kweli.
Ushauri uzingatie pia.
Haya, bado tupo.
Funguka.
Macho kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa wale kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa ukinyonga, wanakodoa kodo, wanakodoa ukisonga, wanakodoa kodo.
Hatari, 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 hatari.
Kodo. Macho kodo.
Nyanga nyanga. Kodo.
Nyanga nyanga.
Kodo. Kodo.
Wali sana namna hii.
Sio tuache bana.
Si umesikia pale ile neno, yani mtu kama anataka kulia eh.
Unasimama kama kangaroo.
Hapo.
Zako nyanga.
Nimepapenda.
Mie.
Bizari sio nyanya.
Baby kwa ngwanu. Isimamie kama kangaru.
Ndio.
Ibane kangwaru.
Ndio.
Babu Juma mpige kwa kwaru.
Ndio.
Kwarukwa.
Chambua kama karanga Salome.
Asambua kama karanga. Salome unaambiwa piga magoti. Sijui nini mlingoti. Salome.
Raha iliyoje wallahi.
Salome pia ipo kwenye playlist ya Raymond.
Ndio.
Aliomba pia apate kuisikia hapa. Ni wimbo ambao ni featuring tunasema.
Yeah.
Ya Diamond. Hivi ni wewe na Diamond ama ni Diamond featuring Rayvanny?
Diamond ndo kanishirikisha mimi.
Okay. Sawa sawa. Ilikuwaje ukashirikishwa kwenye wimbo?
Tulikuwa studio tu tunapiga, ilikuwa namalizia nyimbo yangu anatafuta kiki. Walikuwa anapiga piga magita, so akamwambia jamaa naomba nipigie rhythm ya nyimbo ya Saida Karoli. Kwa hivyo mpigie nikamwambia Bigi bana mwenyewe ngoma naipendaga bana tu. Kama nataka kurudia nayo tuimbe wote basi. Nikamwambia
Wewe ndio uliomba featuring.
Akaniambia sikiza, sasa nikasema tu niimbe na wewe. Chukua beat cheza nayo imba kwanza. Nione unastahili, sio tu imbe imbe tu. Kwa nilivyoimba verse aliyosikia mwenyewe kamvutia amalizie ngoma.
Mashaallah, mashaallah.
Ya, so nikaimba ile ya kwanza, verse ya kwanza. Akaimba naye afu nikamaliza na kile kipande cha Swebe kile.
Hebu kwanza nipe kidogo.
Swebe hujatulia ujue.
Mwenzako nyanga nyanga.
Ndio.
Binzari wendo nyanya. Baby kwa ngwanu. Isimamie kama kangaru.
Ndio.
Ibane kangwaru. Babu Juma mpige kwa kwaru. Kwa kwaru.
Misifa yote huyo mwanamke kesho na kesho kutwa hayupo.
Na kule macho kodo.
Kodo.
Macho kodo.
Wanakodoa kodo. Ale kodo.
Wale kodo. Wanakodoa.
Na mwanzo wakati unaanza kumsifia Salome ulianza na mistari hiyo.
Kio akidanganyi mama.
Ndio.
Umejipodoa umepodoka.
Podo.
Mwendo na shepu vyote mwanana. Misuruali yanidondoka.
Kwa nini?
Kimbizane nini Salome Hiyo michezo ya jogo.
wangu ndio. Aya.
Mbona watizama chini Salome wangu?
Ala aibu.
Ukimwona jongo inama kidogo, shika magoti. Mimi nimesimama kama Mtoto jojo sio roboti.
gogoti. Ndio.
Chumbani bingiri bingiri sama sote.
Hii jojo ulikuwa unamaanisha Big G ile jojo ya kutafuna.
Mtoto
Hebu nyamaza, mtoto laini.
Si ndio?
Ila unajua mimi nimeusikiliza vizuri wimbo wa Salome.
Yeah.
Nzuri bwana.
Sifikiri kama kuna mtu mwingine angeweza kuutendea haki wimbo kama ulivyoutendea haki.
Sana sana.
Kweli vile unajua mtu kama Diamond tungetarajia afanye featuring na msanii mkubwa.
Huo ndio kweli.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Sio msanii kama wewe kwa sababu wewe sio mkubwa.
Yeah, kweli. Kweli.
Si ndio? Lakini wewe ni msanii ambao unakuja amekushirikisha na umeufanya kama msanii ambaye alikuwepo.
Yeah.
Yaani msanii mkubwa, yani umeenda mule mule, na ukiangalia hata yale maneno ambayo yana kick katika wimbo wa Salome ni zile sehemu ulizoimba.
Yeah.
Mfano macho kodo au simama si nini shika magoti.
Yeah.
Umeona eh? Au hiyo anayoimba huyu.
Salome kashikishwa
Ile unaimba inaitwaje?
Mwanzoni nilikuwa naitwa Raymond, lakini ukitumia jina la Raymond hata mwanzo ndio maana kwenye tuzo hizo wameniingiza kwa jina la Raymond. Lakini jina langu sasa hivi naitwa Rayvanny.
Rayvanny.
Tumeweka Rayvanny kwa sababu ukiweka Raymond, mtu hata kama anataka kuangalia vitu vyangu, atafuta vitu vyangu anatokea Raymond wengi.
Mara wazungu, mara si Wahindi, mara maduka, si mara nini.
Ai.
Kwa mtu anashindwa kupata vitu vyangu ambavyo vipo. Lakini akisearch Rayvanny anaona video zangu, nyimbo zangu, taarifa zote ambazo zinanihusu mimi.
Okay, kuna tuzo unawania za kimataifa?
Yeah.
Ya ni gani?
Kuna ziko za AUASA ambazo zinafanyika Marekani, na pia kuna tuzo za WhatsApp Awards za Ghana, na pia kuna tuzo za MTV ambazo ndo zilikuwa za mwisho kuwa nominated. Kwa tuzo za MTV nimeingia kama Best Breakthrough Act.
Msanii mpya.
Yeah.
Ambaye umetoboza.
Yeah.
Huko unapigiwaje kura?
Kunipigia kula so kazi ngumu. Naingia tu kwenye biography ya MTV, pale juu kuna link. Ukiingia zinatokea categories zote. Nimeanza kipengele cha kwanza, cha pili. Mimi niko kwenye kipengele cha 11.
Okay.
Ukiingia kwenye kipengele cha 11 ambacho ni Best Breakthrough Act, unakuta majina ya washiriki tofauti, lakini Raymond utaona jina langu, unaweza kuvote kwa ajili yangu. Pia Instagram yangu nimeweka link pale juu kwenye biography yangu, kwenye bio.
Namna ya kupigia kura.
Yeah. So akiingia pale anakuta categories vile, anaingia kipengele cha 11 Best Breakthrough, ana vote kwa ajili yangu. Unapiga mara nyingi unavyoweza.
Okay.
Yeah.
Tuna sekunde chache inabidi tuage kwa niaba ya timu UHONDO. Mimi ndo nitaaga tena Dina Marios, lakini nakupa nafasi ya kuongea maneno mawili tu. Maneno mawili kwa mashabiki wako.
Maneno mawili naweza kusema kwamba kwanza nawashukuru sana mpaka hapa nilipofika. Na pia nawaomba kwamba waendelee kusapoti kazi zangu, waendelee kunitia nguvu katika kazi zangu kwa kusikiliza kwenye magari yao nyimbo zangu, kurequest kwenye radio kama hivi, kudownload, na waendelee kusupport kiujumla muziki wangu ili niweze kufika mbali, kwa sababu kama wakinikatia tamaa sasa hivi, wakiziba masikio yao sasa hivi, mimi siwezi kusikika kokote, na mimi nategemea nguvu yao. So waendelee kusupport.
Haya, macho godo.
Kodo.
Wanakodoa kodo.
Kodo.
Wanakodoa ale kodo.
Kodo.
Wanakodoa kodo.
Wanakodoa.
Kodo.
7.
93.7 EFM Dar es Salaam.